Tuna kampeni moja ambayo inafanyika kwa watoto hao ambayo inaitwa Young for Future, ambayo tunatengeneza mabalozi wadogo ambao wanakuwa mabalozi kwenye shule zao katika kuhifadhi mazingira yao shuleni, lakini pia wanaporudi nyumbani wanakuwa wahifadhi mazingira katika familia zao. Kwa hivyo tunafanya Young for Future kwa sababu tunaamini the future is now na future ni kwa watoto. Kwa hivyo tunawekeza nguvu kubwa kuwafundisha watoto hao namna ya kurecycle takataka, namna ya kutengeneza mboga zisizo na kemikali yoyote. Kwa kikubwa wanachokifanya katika hiyo Young for Future ni kuhakikisha takataka zote zilizoko katika mazingira yao, either ya shule au ya nyumbani, yanakuwa recycled. Yale ambayo yanakuwa yanaoza ambayo ni compost, wanatengeneza organic manure, na yale ambayo ni makaratasi wanatengeneza midoli au vinyago kwa kuyafanyia recycling. Lakini pia zile chupa wanazikusanya na kuziweka sehemu moja kwa ajili ya kupelekwa sehemu ambayo inatakiwa kufanyiwa recycling. Idea ya kuja kwa watoto ilikuwa ni kutaka matokeo ambayo ni chanya badala ya kuwa na nadharia zaidi. Tumekuwa tukiona kampeni nyingi kutoka taasisi mbalimbali zikifanywa za kuhifadhi mazingira, lakini hatujawahi kuona kwamba mtoto akiguswa moja kwa moja kuambiwa athari za mazingira miaka 10, 15 ijayo ambayo yeye atakuwa kijana au atakuwa mtu mzima. Kwa sisi tuliamua kurudi chini kwamba mtoto wa miaka 3 leo, baada ya miaka 20 atakuwa na miaka 23, yuko university, lakini amekuwa na ile elimu ambayo imemkuza kama balozi wa mazingira. Kwa hatututumia nguvu nyingi baada ya miaka 26 au 23 kumwelekeza tena mtoto umuhimu wa mazingira kwa sababu amekuwa akijua kitu hicho. Tofauti na sasa ambavyo ungeweza kupita labda kwenye mitaa, kata au wilaya kutafuta kina mama au vijana kuwafundisha namna ya kuhifadhi mazingira, ingekuwa ngumu. Kwa sababu huwezi ukamfuata mtu kufanya kitu ambacho ni kama kujitoa na kukipenda kukifanya, wakati yeye ana majukumu ambayo tayari yameshamshinda au ana majukumu ambayo anayawaza kila saa. Kwa hiyo kumfuata mama au kijana kumwambia bwana jitolee kwenye kuhifadhi mazingira yako, kwanza hajui mazingira ni nini. Na ni ngumu kumuindozi umuhimu wa mazingira sasa hivi kwa sababu amekuwa kwenye jamii ambayo haikusapoti hiyo elimu ya mazingira tangu mwanzo. Kuelekea siku ya wanawake duniani, Sustainable Environment Tanzania ambayo ni SENVIT, tumeenda tukio tofauti na taasisi nyingine kwa sababu sisi tuliamua kujikita kuwa wana mazingira, na hivyo tunaamua kuigusa jamii moja kwa moja kupitia taasisi upande wa mazingira. Kwa hivyo kwa kuangalia kwamba taasisi nyingi siku hizi za siku ya wanawake duniani au tafrija nyingine huwa wanafanya midahalo au forums mbalimbali katika kumbi mbalimbali, lakini hawagusi moja kwa moja jamii with impact. Sisi SENVIT tukasema hapana, tuje na kitu tofauti kwamba badala ya kumweka mwanamke kwenye ukumbi, kumwaminisha uchumi utapanda, kumwaminisha unaweza kuwa mjasiriamali, kumwaminisha vitu vingi ambavyo baada ya kutoka pale atabaki na swali, mtaji napata wapi, network napata wapi. Sisi tukarudi moja kwa moja kwamba mama au mwanamke ndo kiungo kikubwa kwenye jamii yoyote ile. Tukiamini kwamba mwanamke ndo mtu wa kwanza kwenye kutafuta maji, ndo mtu wa kwanza kwenye kutafuta nishati, ndo mtu wa kwanza katika magonjwa ya mlipuko yatokanayo na uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo tukarudi kwamba mwanamke ili uchumi wake usimame, mwanamke ili familia yake iwe imara, lazima mazingira yake yawe safi. Kwa hivyo tukaona tuandae tukio la kusafisha mazingira, lakini je, tutaweza kupita kwa kila mwanamke kufanya usafi nyumbani kwake? Hapana. Tukitaoa kata moja, watasema kwa nini kata nyingine hatujaenda kufanya. Kwa hiyo tulichoamua sisi tukasema tutafute hospitali ambayo inahudumia wanawake wote kwenye mkoa wa Morogoro, ambao ni hospitali ya mkoa. Kwa hiyo tukasema tutaita wanawake na tutahamasisha wanawake kutoka taasisi mbalimbali tukutane katika hospitali ya mkoa ambayo kila mmoja mwanamke wa mkoa yule anatibiwa yeye au ndugu yake yoyote au rafiki yake, tukafanye usafi eneo lile. Tutafanya usafi mazingira yote, lakini kipaumbele itakuwa wodi ya watoto na wanawake. Kwa sababu ukitazama midahalo inayofanyika, wanawake huwa wanahamasishwa kuhudhuria kupata ile elimu inayotolewa. Lakini kuna wanawake ambao wanafanya kazi kwenye ile taasisi ya hospitali ambao pengine nao siku hiyo wangetamani kuhudhuria, kujumuika na wanawake wenzao kwenye midahalo au forum mbalimbali, lakini kwa sababu ya majukumu ya kazi na kuhudumia jamii watashindwa kutoka katika eneo lao la kazi kwenda kwenye kumbi mbalimbali. Hivyo sisi tumeamua kuungana nao pale kuonyesha umuhimu wao kwenye jamii yao, kwamba wale nao ni wanawake na siku hiyo ni ya wanawake. Na sisi kama wanawake wenzao kutoka taasisi nyingine, kwa kutambua mchango wao kwenye jamii wanaofanya pale, basi tutaungana nao pale kuweka mazingira yao sawa. Tumedili sana na watoto, lakini sasa tumeamua kuingia kwa mama kwa sababu ili mtoto awe active, malezi ya mama ni ya kwanza.
Kwa hivyo tumeshajiweka kwa watoto, watoto wanaamini. Lakini pengine mtoto akirudi nyumbani akimhadithia mama, nimekutana na Semvit shuleni leo wametufundisha. Lakini mama atakuwa anajiuliza Semvit ni watu gani? Atakuwa na imani gani na Semvit? Lakini sasa tumejikita tena kwa mama mwenyewe kwamba hata akisikia kijana wake karudi nyumbani sasa kumwambia shule leo tumefundishwa na Semvit, anajua kwamba Semvit ni watu gani na tuliwahi kufanya nao kitu gani kwa ajili ya jamii yetu. Mpaka sasa tupo pamoja na afisa afya manispaa pamoja na afisa afya hospitali ya mkoa, na hao ni watu wa kwanza ambao wanatupa support kubwa, lakini pia bado tunategemea mkuu wa wilaya ataunga juhudi hizi mkono siku hiyo. Baada ya event hii, Semvit tutaendelea na mikakati ya uhifadhi mazingira ikiwa na kampeni zake mbalimbali. Tutaendelea pia kukuza kampeni yetu ambayo inaitwa Young for Future, ambayo tutaendelea kupita kwenye shule mbalimbali na jamii. Kuna baadhi ya mitaa ambayo tulikuwa tunapita nyumbani, tunakusanya watoto kwenye mitaa fulani, tunafanya nao, tulikuwa tunaita evening session. Tutaendelea nazo. Lakini pia tuta introduce kampeni yetu mpya inaitwa Morogoro Usinichafue. Tulishawahi kuintroduce kidogo, lakini sasa tunakuja kwa nguvu mpya zaidi, tutaitambulisha upya. Na lengo la Morogoro Usinichafue ni kutaka kufanana na miji ile ambayo inashika nafasi ya kwanza na ya pili katika taifa letu kwa usafi. Pia tutakuwa na workshop kwa wale agency wa usafi wote wa Morogoro ambao wenyewe wanaitwa wakala wa usafi. Tutakuwa na workshops nao, tutawakutanisha na watu ambao wanaweza kuwawazisha na kuwafikirisha mbali zaidi, kwamba tumekuwa tukikutana nao mmoja mmoja na kupata kujua changamoto zao, lakini tumegundua kwamba wengi hawajui fursa ambayo ipo kwenye kitengo wanachokifanyia kazi. Na tunatamani sisi Semvit sasa kuwaonyesha kwamba badala ya kufikiria tu kuzoa takataka, kuna vitu vingi ambavyo wanaweza kuvifanya na viko chini ya uwezo wao na vikaongezea kipato zaidi. Kwa hiyo tutakuja na kampeni sasa ya workshop kwao, kuwakutanisha na watu sahihi ambao nao wamefanikiwa kupitia hizo sekta na sasa hivi zinatambulika kama kampuni kubwa. Na tutakuwa pia na kampeni nyingine ambayo inaitwa animation film kwa watoto hasa wa miaka ya chini kuanzia miaka 3 kurudi chini. Lengo letu kubwa kuwatengenezea watoto hao kitu hicho ni kwa sababu ni ngumu kumfundisha mtoto mdogo wa miaka chini ya 3 kwamba mti ukiukata baada ya miaka 20 itakuwaje. Lakini akiona ni kitu ambacho kitabaki kwenye akili yake. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya hicho pia baada ya event hii. Napenda tu jamii ambayo inatuzunguka itambue kwamba suala la mazingira ni swala nyeti kuliko masuala mengine yote. Ni rahisi mtu kuamka asubuhi, kuoga, kuvaa, kwenda kuzunguka, kutafuta kipato cha kila siku kwa mantiki kwamba anakuza uchumi wake, lakini uhalisia ni kwamba kama mazingira hayajakaa sawa, uchumi wa mwanadamu hauwezi kukaa sawa, kwa sababu utashangaa hela yote unaenda kuitumia kuitafuta, unarudi kuitumia kwenye kutibu either malaria, UTI, typhoid, na 75% kulingana na takwimu mbalimbali zinaonyesha magonjwa mengi yanayotibiwa katika hospitali zetu yanatokana na uchafuzi wa mazingira. Kwa hivyo mimi ni wasii tu jamii, vijana, watoto, kina mama, swala la mazingira wasiamini kwamba ni lazima serikali ije au mtu fulani mwenye kipato ndo aje afanye, lakini kila mmoja wetu pale mahali alipo anaweza akawa ambassador akiangalia baada ya miaka 10 yake kizazi chake kitakuwa wapi. Leo tutatumia nishati ya mkaa kwa furaha, tutakata miti, tukipita na kampeni wataona kwamba tuna fungu labda la fedha ndo maana tunapita kusema, lakini baada ya miaka 10 athari zake zitaonekana, global warming itaonekana, climate change itazidi kuonekana. Lakini huwezi ukatafuta hela kwenye joto kali, huwezi. Na hauwezi ukatafuta hela kama hauna afya nzuri. Na hauwezi ukakaa na hela ukasema uchumi wangu umepanda, uchumi wangu uko vizuri, kama umekaa pembeni ya dampo. Lile dampo bado litakuletea maradhi kwenye mwili wako. Kwa hivyo wananchi wote popote walipo, kina mama, vijana, watoto, wanachukua mabalozi tu bila kushurutishwa, bila kuamrishwa, kwa sababu ni jukumu la kila mmoja wetu. Tusisubiri serikali. Kwa majina naitwa Bonny Irene Salvatore Shayo, natokea taasisi ya Sustainable Environment Tanzania, kifupi inaitwa Semvit. Mimi ndo mtendaji mkuu na ndo mwanzilishi wa taasisi hiyo. Kwa namba ambazo naweza kupatikana na mawasiliano yakawa moja kwa moja kwenye ofisi ni 0657 311 398. Lakini pia tunapenda watu watembelee page yetu ya Facebook, inafahamika kama @Semvit Mazingira.